Tena huyu babako amenichosha. Haiwezekani baba aenda kuongea na wanawake wengine.
Njoo mwanangu, njoo mwanangu.
Hivi kweli ni kitu gani unanifanyia mbele ya huyu mtoto mdogo?
Achana na mama yako. Nenda nisubiri pale na pale.
Muache mtoto wangu, naomba nikueleze. Kwa nini unapenda kunifanyia vitu kama hivyo?
Mtoto mwache, nenda msubiri pale.
Mtoto gani? Mtoto vitu gani? Tuna vitu gani asijojua kwenye hii nyumba yetu jamani?
Wewe ngoja.
Wakati umekaa mezani tu unatoka, naenda kuongea na simu. Ulikuwa unaongea na nani?
Ulijuaje? Kama nilipe wewe ulijuaje?
Uli Nilijua nini wewe? Umeshazoea kunichosha wewe.
Nilienda chooni, nilienda chooni.
Chooni ni kitu gani wewe? Mimi nakujua. Kwani umeanzia mbali jamani?
Unajua tabia yako hujaanza leo.
Tabia gani? Mimi nimekuchoka brother, ndio hii mimi nimeichoka tu naenda kuongea na simu.
Ah, hujaanza leo.
Simu gani usiongea mbele yangu?
Mimi mwenyewe nimekuchoka.
Ni simu za kazi, simu za nini hizo?
Ah, na utaondoka.
Eh?
Utaondoka. Ah, kama niko
Niende wapi sasa? Siondoki mimi, ni mwako, mimi siwezi nikaondoka.
unajua lakini unaongea na nani hapa?
Ndio najua ni mume wangu, lakini yaani unatokaje, yaani unatoa miguu kwenda kuongea na simu?
Kama mimi ni mume wako, ujasiri wa kunipokea, wa kunipigia kelele umetoa wapi?
Umenichosha wewe, umenichosha.
We mhudumu, mhudumu, njoo msikilize, mteja ni mfalme, fanya chapu. Mhudumu, leta bana, leta kitu, koo limesmell. Kunywa pombe, hela ni zangu, maisha ni yangu. Eh? Eti wewe huvai nguo, sijui kwani niko uchi? Acha ninywe pombe nitoe kwa mawazo.
Oya, sasa ni nani
Kifungua puani mapumini.
mhudumu. Stop now. Kuna zingine?
Ndiyo, kama zote.
Ngapi? Hamna nyumba. Zimeisha?
Hamna, zipo.
Unajua shilingi ngapi? Unajua shilingi ngapi?
Hii hapa.
10,000. Bia moja shilingi 2,000.
Haya maisha. Anza leo. Unajua kuna mtu hivi. Kwanza mke wangu kwa nini leo hajaniandalia chakula hivi? Nikaongeze vitu alafu nikifika.
Katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Ninaomba neema yako ikasimame ninapokwenda kwenye semina, Mungu ukaonekane. Lakini ninaombea ulinzi mahali hapa, mlinde mke wangu, ukamtunze, ukamuhifadhi. Ninakataa kila uharibifu wowote wa adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaandika malaika wawepo mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Mke wangu, bye.
Halo. Niko poa, sijui wewe. Nimekumisi, uko wapi? Tunaweza tukakutana leo? Sawa. Aya, baadaye nitakupigia nikishajiandaa. Nakupenda eh?
Kuna siku tena tumeenda ukawa unaongea na mdada mmoja, ule mdada unamjua, eti leo unachukua simu unaenda chooni kuongea na simu. He, kwamba mlikuwa mna maongezi, si ndio?
Kwa hiyo kumbe
Kwa nini hujataka kuongea mbele yangu? Maana yake umetaka umuite uende kuongelea huko chooni, si ndio? Nakuuliza.
ndio mimi ni mtoto wa kiume, huwezi nipangia.
Hata kama mimi na wewe tuna mtoto mmoja, unanifanyia nini?
Ah, wewe umenikamata, nimeongea naye tu.
Hata kama kwani haya simu gani kwenda kuongelea uani huko mpaka kwa nini unashindwa kuongea na mbona ni simu yangu naongea mbele yako?
Yaani sio lazima unipangie maisha yangu, sawa?
Umenichosha, ndio hii nimechoka.
Ah, kama ni simu nitaongea na simu, nitafanya chochote ninachotaka, sawa?
Ndio uende kuongelea huko uani.
Popote ninapotaka.
Popote kama ingekuwa ni simu yangu ungeongea mbele yangu.
Hivi wewe, mbona unakuwa kwanza una mambo ya ajabu? Kwa sababu gani nikwambie? Mimi nimetoka na wewe hapa, sawa?
Kwenda huko tulikoenda. Kwani mimi nilikuwa sijui kama upo?
Hata kama iwezekana unasema naenda kupokea simu, ni simu gani ya muhimu kama sio ulikuwa unaongea na yule dada?
Eh? Kila kitu kunituhumu. Eh?
Unanichosha wewe, unanichosha.
Yaani uniamini hata kidogo.
Hapana, iwezekana unachukua eti unaondoka na simu unaenda kuongelea uwani.
Ah. Hii hapa, haya chukua sasa.
Hapana, siwezi kuchukua simu yako, mambo yako ni mengi, mimi sitaki kuja kufa na pressure sasa hivi.
Shida si simu, shida si simu.
Ndio, naomba nikuulize.
Haya hii hapa, hii hapa. Ah.
Naomba nikuulize.
Wewe
Yule mama ambaye hujazaa naye mtoto yule.
Asa jirani.
We, nini?
Wewe jirani.
Nini?
Bosi umekuja bosi.
Unasemaje? Unasemaje? We, mhudumu.
Wewe jirani.
Ya, hivi kuna kinywaji gani huko?
Hamna kinywaji.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Bosi.
Hamna kinywaji.
Hawa watu wanazotaka hawa watu wanazotaka.
Bosi.
Hela una.
Kwanza msimchanganye.
Hiyo hela una.
Nani anasema sina hela?
Bosi.
Nani anasema sina hela?
Wewe mhudumu njoo.
Hebu acheni
Njoo.
Bosi uishi miaka 100 bosi.
kumchanganya.
Toka hapa.
Matano kwa bosi.
Unamchanganya, unamchanganya.
Ah. Ah. Wewe.
Mhudumu unamchanganya.
Oh, matano kwa bosi.
Tajiri unakaa chini.
Wewe, sikiliza.
Matano kwa bosi wewe.
Nimesema hivi. Yaani hii ndo nimesema, mimi ndo nimesema, mimi ndo boss hapa.
Bosi. Bosi.
Leta bia.
Hilo.
Miaka 100 bosi. Wewe.
Wewe nipe hapa mimi.
Sasa umekaa chini.
Bosi miaka 100.
Naongea
Bosi hata gari.
nini?
Umekuja na gari.
Naongea nini wewe?
Yaani bosi ni kenge tu.
Nishapiga nzima sasa ndo natoka. Na niwaambia kunyweni, kunyweni mnavyotaka.
Leta sasa, leta.
Kunyweni mnavyotaka.
Leta.
Kwani mhudumu?
Mhudumu wapi mhudumu?
Nimesema wape vitu hawa.
Mhudumu amevaa sketi ya jinsi ete ni mhudumu huyo.
Bosi.
Wape vitu hawa.
Miaka 100 bosi uishi.
Huyo ni mhudumu ametokea Sumbawanga ni.
Hivi kwanza
Ningewaangalia ni mwembamba ni mhudumu huyo.
kwanza nyi wote maskini hapa, maskini.
Maskini.
Hamna hata hela.
Oa, mhudumu. Oa. Fikiri jamke jamaa jogo.
Mtaniambia nini?
Wewe
Mtaniambia nini? Mtaniambia nini?
usidharau pesa zako kwa pombe zangu.
Tena wewe usiongee.
Wewe mhudumu njoo.
Maana huna hata hela kununua nguo,
Wewe usidharau.
Njoo.
mshenzi mmoja wewe. Yaani kwanza tumbo linaunguruma, sijui ni njaa au hivi vitu nilivyopiga, hivi vitu vina burudani yake. Au kwanza hivi sikumbuki asubuhi. Yule mwanamke alinipikia au ameniletea ujinga. Ah, nililipa mahali kwao, alafu na kila kitu nimetoa, waliniuzia. Kwa hiyo nikifika kama hamna chakula, akinikaribisha kipumbavu pumbavu, na kanyaga na kanyaga na kanyaga, maana hata kwao hawezi kwenda kwao kwenye kwanza washakufa wote, mimi ndo baba yake, pumbavu zake.
Eh.
Alikuwa ni
Tunakutana pale pa ile siku.
huyu jamaa alikuwa anaigiza. Anyonge lakini anaigiza.
Tuko Ukumbuzi. Si ilikuwa Sabasaba. Sawa, ngoja nijiandae. Nikitoka nitakwambia. Sawa, bye.
Hivi ni wewe kweli unanipiga kisa michepuko yako?
ndio uwe na adabu.
Hivi ni kweli?
Ili ujue mimi ni nani unaongea na mimi.
Nimechoka.
La. Kimtu chenye mdomo, ukitaka ondoka, ondoka. Na wala uniambie chochote. Mbavu.
Nina gesha kimaskini kama nina gesha kitajiri. Geti yangu ipo ni matata, ni matata.
Mambo ajabu ajabu hao. Ah. Haya ndo maisha. Haya ndo maisha. Na wewe unaanguka nini? Wewe ni mali yangu. Hivi umeshindwa kujielewa kabisa. Ah. Hao wengine kwanza washaisha, nimesema naenda kuweka ukumbusho. Wewe unaanguka, wewe ndo mtoto pendwa, ndio maana nimekuacha uendelee kuishi na mimi. Wewe mbona uelewi? Ah. Hebu kuja hapa. Pumbavu. Hapa sasa ndo naingia maskani. Hivi kweli hivi nina watoto nalo lile likubwa lijinga jinga lile. Alafu na aka kadogo kwanza, aka katoto kadogo kwanza leo inabidi nikakaangalie. Maana mama yake simuelewi. Hivi kweli hebu ngoja. Nifike nyumbani. Acheni nidunde, maisha nimeyapata. Wewe ndo mtoto wangu pendwa, lile likubwa lijinga jinga ile jinga. Sio na katoto katafuata kama kaka yake. Kaka yake ni mpuzi, mbavu. Wewe mwanamke. Mimi huyu mwanamke mimi naita maisha. Yaani naita kuita kote huko. Haiti. Mke wangu pumbavu.
Mume wangu.
Yaani unataka nikuite kwa mapozi. Wewe kwa hadhi gani ulionayo?
Pole mume wangu.
Nini? Unachukua unaijua hii?
Sinaenda kukuhifadhia ndani jamani.
Unimalizia wapi? Nimekuita mpaka majirani wamekuja kunishangaa.
Ndio ndio huu au nimekosea sehemu? Sio hapa. Ni hapa hapa. Sisi kule tulikutana hapa hapa. Watokei na simu apigi, sijui ana shida gani. Si wake wachungaji hawa na wenyewe. Hapo kutoka kwake afanye na maombi yani.
Hello.
Hello.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi.
Sasa nimefika hapa na wewe sikuoni, shida nini? Au ulikuwa unafanya maombi?
Bwana bana, sana na masuala ya maombi. Sasa unanikera hivi.
Ah, basi samahani baby, sorry.
Wewe mimi mchungaji au mama mchungaji?
Ah, hapana. Hapana baby. Usifanye hivyo.
Yapenda.
Nakusubiria sasa wewe mimi.
Wewe ndio nakuja.
Ah, sawa, fanya haraka sasa. Tunaelewa tena.
Aya.
Hivi mume wangu, lakini unaona kunywa pombe ndio muhimu kuliko kula chakula humu ndani. Hebu ona ulivyochafuka hivi lakini.
Yaani unanipigia kelele kwangu.
Eh? Ona basi ulivyoumia.
Wewe ndo unanipangia, wewe ndo unanipangia.
Unaona ulivyoumia? Haya basi nyanyuka twende basi ndani hata ukale.
Eh? Ndani wapi?
Nyanyuka basi twende ndani nakuomba basi.
Kwanza sikiliza mke wangu, sikiliza kwanza. Hivi
Nyanyuka basi kwanza. Nyanyuka basi, haya nyanyuka. Twende ndani basi kwanza ukale.
hawa siwezi kuwaacha.
Haya nakubebea nakupelekea ndani.
Hawa lazima niende nao kabisa.
Haya twende basi. Hebu twende basi.
Sasa wewe, hebu sikiliza.
Nyanyuka basi kwanza jamani.
Amaza.
Njoo basi mwanangu hata usaidie kumnyanyua baba yako hapa.
Na wewe mzigo wako.
Ah, njoo msaidie basi baba yako.
Wewe zangu ndani hapo.
We
Haya twende.
Na kwa sababu tana hata kwenye
unaleta kelele hapa kwangu.
wapi na wewe?
Nitakupiga mshenzi mkubwa wewe.
Kama
Unaniletea ujinga wangu. Unaleta watoto wangu kwenda
Mwache mtoto basi. Ah, mwache mtoto basi.
wewe.
Mwache mtoto basi.
Alafu na wewe mwanamke umeshanishinda tabia pumbavu.
Samehe.
Leo nakuua, leo nakuua, leo nakuua. Watoto wangu tena ndio nimewashika. Shenzi mkubwa wewe. Wacha ujinga hapa kwangu.
Ama kweli ni maajabu. Yaani mjumba wote huo watu wana hela, wana magari, lakini kumbe maisha yao yako hivi. Matajiri kumbe wanagombana hivi. Afadhali mimi niokote makopo tu, sitaki utajiri, bora nibaki hivi hivi, niishi kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Jumapili ya leo ikiwa ni siku yetu ya tatu tunapomalizia semina hii, nina neno kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Ya kitabu cha Ayubu 21 nasema mjue sana Bwana Mungu ili moyo wako uwe na amani, ndipo mema yatakapokuijia. Haleluya.
Amen.
Unapaswa kumjua sana Mungu kwenye maisha yako ili uweze kupokea amani kwenye maisha yako. Pasipo kupokea amani kwenye maisha yako ni ngumu sana kufanikiwa. Haleluya.
Amen.
Lakini neno linatuambia ya kwamba kwenye Zaburi ya 14 anasema hivi, mpumbavu alisema moyoni mwake kwamba hakuna Mungu, lakini Mungu akatazama duniani ili aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye yeye. Haleluya.
Amen.
Nimekuja kukwambia jioni ya leo kwamba wewe unayo akili kwa sababu umechagua kumtafuta Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunahitimisha ni kwamba kama hujampokea Kristo Yesu afanyike kuwa Bwana Mwokozi kwenye maisha yako, ni ngumu sana kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Sasa natoa fursa kwa yule ambaye yuko tayari jioni ya leo kumpa Yesu maisha yake na kumwamini kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yake yeye, haweze kusogea hapa mbele, nasi tutaweza kumuunganisha na Kristo. Haleluya.
Amen.
Kama uko tayari unaweza ukasogea mbele. Unatamani kuokoka, yes, karibu mbele hapa uweze kusogea hapa mbele. Mwingine kama unataka kumwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana Mwokozi kwenye maisha yako na unatamani kumpa Yesu maisha yako, karibu pia na kukaribisha. Usiogope, usiogope. Karibu hapo kaka yangu, dada yangu, karibu sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Neno linasema kwamba mbinguni iko furaha ya ajabu kama mwenye dhambi mmoja akitubu. Haleluya.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Jamani, mnatakiwa mshangilie na muwe na furaha kwa sababu huyu anakubali kutubu leo. Kwa tunaungana na mbingu kwa sababu ya yeye kutubu. Haleluya.
Amin.
Ndugu yangu naitwa nani? Venansi. Sasa nyosha mikono juu, tunakwenda kukuombea sala ya toba. Haleluya. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Utanifuatisha maneno haya. Haleluya. Sema, mimi Venansi, Bwana Yesu na Mwokozi kwenye maisha yangu, ninakataa dhambi, ninakataa kuwa mtumwa.
Mimi Venansi, ewe Bwana kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu. Ninakataa dhambi, ninakataa kuwa mtumwa.
Mimi niko hai na sasa niko huru.
Mimi niko hai na hasa niko huru.
Kuanzia leo mimi ni mfuasi wa Kristo.
Kuanzia leo mimi ni mfuasi wa Kristo.
Bwana Yesu unipokee.
Ee Bwana Yesu.
Mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya mtu huyu. Haleluya.
Amin.
Sasa tutamwombea. Nyosha mkono wako tunapokwenda kumwombea. Nyosha mikono juu Venansi, tunakwenda kumwombea. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya Venansi ambaye ameamua jioni ya leo kukupokea Bwana, ya kwamba wewe ufanyike kuwa mwokozi kwenye maisha yake. Ninamwombea neema yako mfalme wa amani, ninaomba uweza wako, na kwa yale mamlaka ya jina la Yesu ninakemea kila mapepo, kila mapando, kila mapando yaliyoingia ndani yake. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba neema yako, Baba, tunaomba uweza wako katika jina la Yesu tunaomba tukishukuru wote, sema amen. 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 Sasa wewe ni kiumbe kipya na kale yamepita. Haleluya. Amen. Rudi mahali ulipokuwa. Sogea Yesu.
Okay, sasa ni wakati ambapo tunaruhusiwa kwenda nyumbani. Baada yetu imeishia hapa. Tunapokwenda nyumbani tukajifunze kusoma neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Mpaka tena wiki ijayo tuje hapa Ijumaa, tutakuwa na kipindi cha kujifunza Bible study. Haleluya.
Amen.
So Mungu awabariki sana, Mungu awatunze, Mungu awabariki. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akulinde, Mungu akutunze. Amen. Amani ya Kristo iwaangazie. Haleluya.
Mke wa mtumishi anachepuka tena na mtoto mdogo, anamdhalilisha yule mtumishi. Lazima nimwambie, hivi hawa wanawake kwa nini hawatosheki? Tufanyeje sisi? Ndiyo maana mimi babangu alishawahi kuniambia, mwanangu, nakuhusia usije ukaoa mtoto wa 2000, utakufa kabla wakati wako. Kumbe wakati wenyewe ndio huu. Upuzi kabisa.